Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'alana nasihin wa afhamana min ulumi ulamai rashidin, wassalatu wassalamu ala man nasakha dinuhu adyana alkafarati wattalihin, wa ala alihi wa ashabihi wa kulli man salaka tariqahu ila yaumiddin. Amma ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia tunamshukuru tena Allah kwa taufiki yake na rehma zake na neema zake nyingi kwetu ambazo anatuneemesha. Lakini vile vile ni lazima tuendelee kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwafikisha sisi tuliopo hapa ndani. Ni wengi, lakini wachache katika wengi ambao tumeweza kuidiriki swala hii ya Ijumaa, na tunamuomba tulipe malipo aliyoandaa kwa wenye kuswali swala hii. Watukufu wa Islamu, kama shekhe wetu alivyotuambia kwamba leo nimekuja kwa ajili ya kuja kuwasalimieni, ndilo lengo langu hasa, lakini katika salamu zangu ndio nitakuwa na machache ya kuwafikishia. Watukufu wa Islamu, kabla nilokusudia kulitamka, kwanza tungaliweza kujikumbusha au tukumbuke na tuwe na kumbukumbu nzuri juu ya hutuba yetu ambayo khatibu wetu hapa katukumbusha. Niliifahamu hutuba yake au hutuba zake zilikuwa zinatuhimiza sisi kuto kughafilika na maisha ya baadaye, kwa maana kufanya maandalizi juu ya maisha hayo, maisha ambayo yatakuwa ni mazito, kama alivyotusomea aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaiweka katika kitabu chetu, fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun, siku ambapo litapulizwa baragumu, basi siku hiyo hapatakuwa na nasabu, kwa maana hapatakuwa na ujamaa, kila mmoja na lake, hapatakuwa na kufaana siku hiyo. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo hakuna atakayefaliwa na mali yake aliyoichuma wala watoto wake aliyowazaa, isipokuwa yule atakayefika kwa Mola wake na moyo uliosalimika, moyo ulio safi na kila aina ya maradhi, yale maradhi ya nyoyo. Huyo ndiye atakayesalimika siku hiyo. Watukufu wa Islamu, maisha haya ni maisha machache, kama alivyotuambia khatibu, haya ni maisha machache. Muda wote unaweza ukaondoka ukaiacha dunia hii, au ikamalizika dunia yote, lakini huko tunakokwenda huko ndiko kwenye maisha yote, maisha ya milele yasiyokuwa na mwisho. Kwa hiyo maisha haya machache haya tumeletwa kwa ajili ya kufia kufanya maandalizi ya kujiandaa kwa ajili ya maisha ya huko. Na huko kuna maisha ya aina mbili, nyumba za huko ni mbili tu, na hizo inategemea wewe mwenyewe utakazoijenga ni ipi katika hizo. Ukijenga nyumba nzuri, kwa maana ni pepo, kwa hiyo maisha yako yatakwenda kuwa mazuri ndani ya pepo. Lakini ukijenga nyumba mbaya, kwa maana matendo yako ni mabaya, utakwenda kuishi motoni. Ujenzi unategemea matendo yako unayoyatenda. Kwa watukufu wa Islamu, maisha haya madogo tuliyo nayo hapa, kamwe tumepewa haya kufanya juhudi kwa haya haya kwa ajili ya kuandaa, kutengeneza hayo maisha ambayo yatakuwa hayana mwisho, ni ya milele. Watukufu wa Islamu, Kwa hotuba hiyo ambayo khatibu wetu katukumbusha hapa, ni vizuri kuikumbuka muda wote huu wa wiki nzima, ili tuweze kupata faida juu ya Jumaa yetu ambayo tumekuja kusali hapa leo. Watukufu wa Islamu, salamu zangu ambazo nataka niziwasilishe kwenu leo, tutazungumziana kitu kimoja ambacho si kigeni kwetu, lakini utendeaji kazi kwake umekuwa ni mgeni. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa, tuba lilghurabai. Faqalu wama alghurabau ya rasulallah? Faqal alladhina yuslihuna ma afsada nnasu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia Uislamu umeanza katika hali ya ugeni na utarejea katika hali ya ugeni. Umeanza haueleweki, anayetaka kuuelewesha huo Uislamu anakuwa ni mbaya katika jamii, anapigwa vita. Lakini utarudi katika hali hiyo hiyo ya ugeni, pamoja na kwamba umeshaanza, lakini itafika wakati urudi katika hali ya ugeni. Yule atakayesimama kuuelewesha atakuwa mbaya katika jamii, atapigwa vita. Bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tuba lilghurabai, kheri nyingi zitawapata wale ghurabai. Hili neno ni la Kiarabu, lakini maswahaba walikuwa hawalifahamu vizuri nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusudia. Wakamuuliza, wama alghurabau ya Rasulullah, na ni nani hao wageni ewe mjumbe wa Allah? Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwa kuwajibu maswahaba, alladhina yuslihuna ma afsada nnasu, ni wale watu ambao watakuja kuwa wanayatengeneza yale mambo ambayo watu wameyaharibu katika jamii. Hawa wataonekanwa kwamba ni wabaya, kwa maana hiyo watapigwa vita, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala zitakuwa ni kheri nyingi kwao. Watukufu wa Islamu, kutokana na utangulizi huu nitoe jina ya salamu zangu ni zile ambazo zinasema leo, ahamiyatul amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, umuhimu wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Umuhimu wa kuamrishana mema katika jamii na kukatazana mabaya. Wenye hekima wamesema jambo hili min sha'airi dinillahi, ni katika nembo, kwa maana alama, dalili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana likiwepo jambo hili katika jamii, kwa hiyo hapo kwa picha tu mtu akiingia anaona kwamba hapa dini ya Allah ipo. Lakini kikosekana jambo hili katika jamii, yoyote atakayeingia ataona kwamba hapa hapana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islamu, ndiyo maana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akatuhimiza sana juu ya jambo hili na akawabashiria sana wenye kulifanya jambo hili kuwa katika wale wenye kufaulu siku hiyo ambayo khatibu hapa alikuwa akituzungumzia. Kwa katika hayo maandalizi ya muda huu mfupi, kama unatakiwa ufanye juhudi katika kulifanya jambo hili la kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, waltakum minkum umma yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Liwepo katika nyinyi Waislamu kundi. Allah anasema umma. Umma yawezekana ikawa ni kundi fulani, ikawa ni jeshi fulani ambalo yad'una ila alkhairi, wanawaita watu kwenye kheri, wayamuruna bil ma'rufi, na wanawaamrisha mema, wayanhauna 'anil munkar, na wanawakataza mabaya. Wa ulaika humul muflihun, na wenye kufanya hivi ndio wenye kupata mafanikio hiyo siku ya Kiyama. Hao wenye kufanya hivi, yani wenye kudumu juu ya jambo hili la kuamrishana mema na kukatazana mabaya, hawa ndio wenye kupata mafanikio siku ya Kiyama. Vile kuambizana mema kuhusiana yale mazuri na kukatazana yale mabaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala akauteremshia sura fupi ndani ya Qur'ani, lakini Imamu Shafi'i sura ile ameiona ni kubwa mno, akatuambia hata kama kwamba isingalishushwa sura nyingine isipokuwa hii tu, basi ingalitosha juu ya ule ukubwa wake sura hii. Lakini utaiona ni fupi tu, mstari mmoja na kidogo tu imemalizika. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa habari, anatuambia wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kutupa habari, lakini akaileta kwa uzito mkubwa kwa njia ya kiapo, akasema naapa kwa zama za al-asri, naapa kwa sala ya al-asri, naapa kwa zama. Akatuambia innal insana la fi khusr, hakika mwanadamu yumo ndani ya hasara. Jinsi ya mwanadamu yoyote vyovyote alivyo yumo ndani ya hasara. Lakini kuna wanadamu maalumu Allah akawavua hao watakaokoka ndani ya hasara, akatuambia illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa wale walioamini, baada ya kuamini wakawa wanatenda mazuri, watawasau bilhaqi, na wakawa wanahusiana kwenye haki, wanawahusia weza wao mambo ya haki, ndiyo ile kuwaamrisha yaliyokuwa mazuri. Watawasau bisabri, na wakawa na kawaida ya kuwahusia weza wao juu ya kushikamana na subra juu ya ile mitihani itakapowafika au misiba itakapowafika. Wakawa na kawaida hii ya kuhusiana haki na kuhusiana, sio kuhusiana batil. Kuna watu wengine huhusiana batili, wanafiki na makafiri kiujumla, wana kawaida hiyo ya kuhusiana batil, kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia almu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Waumini wanaume na waumini wanawake, wao kwa wao ni marafiki. Urafiki wao nini? Wanaamrishana mazuri na wanakatazana mabaya, ndio urafiki wao. Sasa hawa ndio waumini. Lakini kinyume chake wale wanafiki, almunafiquna walmunafiqat ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bilmunkari wa yanhauna 'anil ma'ruf. Wanafiki wao kwa wao ni marafiki, tena wanatafutana hasa na kuimarishana ule urafiki wao, lakini wao sifa yao yaamuruna bilmunkari, wanaamrishana yale maovu, wayanhauna 'anil ma'rufi, na wanakatazana yale yaliyokuwa mazuri. Kwa watukufu wa Islamu, kamwe ili tuokoke na hasara na tupate mafanikio, sisi tudumu katika kazi ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kwa hali hii ndio utapodumu katika sifa zile ambazo tumesifiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala umasisi. Allah katusifu akatuambia, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kuntum khaira umma, nyinyi mumekuwa ni umma bora. Kuntum khaira umma, nyinyi mumekuwa ni umma bora. Ukhrijat linnas, mliotolewa, mliodhihirishwa kwa watu. Sisi umma ni watu, lakini tumeletwa kwa watu. Ubora wetu nini? Taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Hili ndilo linalokupatia ubora we ndugu yangu Muislamu, ile kuamrishana mema na kukatazana mabaya ndilo jambo ambalo linatupatia sisi ubora wa tuuminuna billahi, na tukawa tunamuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islamu, sisi sote kazi yetu tunatakiwa iwe hii ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa huwa adhafu al-iman. Atakayeona miongoni mwenu jambo baya, atakayeona miongoni mwenu jambo baya, Atakayeona miongoni mwenu jambo baya, miongoni mwenu nani? Nyinyi Waislamu. Kwa maana kila Muislamu ukiliona jambo baya, falyughayyirhu biyadihi. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatupa amri, anatuambia aligeuze au aliondoshe jambo hilo kwa mkono wake. Fa in lam yastati fa bilisani, kama hakuweza kutumia mkono basi aliondoshe kwa ulimi wake, kwa maana atumie ulimi kwa kukataza kwa maneno. Fa in lam yastati, kama hakuweza hata kutumia ulimi wake, fa biqalbihi, basi kwa moyo wake. Wa huwa adhafu liman, na hiyo itakuwa ni dhaifu, ni imani iliyokuwa dhaifu. Lakini imani yenye nguvu, lakini hii mara nyingi inategemea na nguvu ulionayo na mamlaka ulionayo na madaraka ulionayo kuondosha kwa mkono. Kila mmoja ana madaraka yake, kila mmoja ana mamlaka yake. Sasa kwa hiyo kila mmoja kuna mambo ambayo anaweza akaondosha kwa mkono wake ikiwa atakuwa tayari, lakini kuna mambo kutokana na madaraka yake na mamlaka yake hawezi kuondosha kwa kutumia mkono, kwa hiyo aondoshe kwa kutumia ulimi. Kuna mwingine hata kutumia ulimi hawezi, basi kwa moyo wake. Watukufu wa Islamu, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni kiigizo kizuri na mpaka leo ni kiigizo kizuri kwetu cha kumwiga. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Allah waridhia, anatuambia anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam raa rajulan fi yadihi khataman min dhahabin fanaza'aha fatarahaha fanaza'ahu fatarahahu falamma dhahaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qil ya rajul khudh khatamak wantafi' bih faqal wallahi la akhudhuhu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam qad tarahahu. Ibn Abbas anatuambia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa na masahaba zake, akaja akamuona mmoja amevaa pete ya dhahabu kwenye kidole chake, akamuita akamwambia njoo. Alipokuja alikikamata kidole akaivua pete akaitupilia mbali. Tena Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya'tamidu ahadukum ala jamratin min nari wayaj'aluha fi yadihi, kwamba mkono mmoja wenu anakamata, anachukua, anaokota kaa la moto, halafu analiingiza ndani ya mkono wake kwa maksudi. Kwa maana ya kwamba ile kuvaa pete ya dhahabu we mwanamme ni haramu kwako. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoliona lile jambo baya, kitendo alichokitenda ni kuukamata ule mkono wa yule mwanamme, akaivua ile pete na akaitupilia mbalini. Alipoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wakamwambia, ya rajul khudh khatamak, nenda ukaichukue pete yako, wantafi bih, na unufaike kwa maslahi mengine. Ile pete ni ya dhahabu, kwa wengine inakuwa ni halali, kwa wanawake ni halali kuvaa pete ya dhahabu, lakini kwa wanaume ni haramu. Sasa ukamwambia nenda ukachukue pete yako, yawezekana ukaiuza kwa wengine nao wafaa, ukapata maslahi. Lakini huyu kijana nini aliwajibu wenzake? Akawaambia kwamba wallahi la akhudhuhu, wallahi siichukui, waqad tarahahu nabii, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitupa, halafu mimi nikaiokote, sifanyi kitendo hicho. Kwa maana ya kwamba baada ya kukatazwa lile jambo kamwe ni baya. Kwa hiyo mwenzetu moja kwa moja amekubali na akaridhia kwa kauli ile aliyoambiwa kwamba jambo hili ni baya kwako, halikuletei faida bali itakuletea hasara. Kwa hiyo hakuichukua pete ile, pamoja na kwamba ni pete yenye thamani, kama angaliichukua akaenda akauza kwa wengine na wafaa, angalipata maslahi kwa kupata faida nyingine. Lakini kwa vile Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia kwamba ichukue hii wewe usivae, labda kampe mke wako avae, hakumwambia hivyo moja kwa moja tu, aliichukua na akaitupilia mbalini. Kwa hiyo hivi ndiyo mfano ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha Kwamba namna ya kuondosha jambo lilokuwa baya kwa mkono. Lakini hili kama tunavyosema linataka mamlaka na madaraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye kwa mamlaka yake na madaraka yake kuondosha kwa mkono kwake ni rahisi, na hasa kwa wale watu ambao walikuwa tayari wameshakuwa waumini, wanasubiri tuwaambiwe nini kizuri ili wafanye, nini kibaya ili waache. Watukufu wa Islamu, kazi ya kuamrishana mema ndiyo ambayo itatupatia sisi faraja na itatupatia maslahi, maisha mazuri sisi kwa sisi hapa duniani, lakini na maisha mazuri huko akhera. Na tukidharau kazi hii, tukiwaona kwamba wafanyao kazi hii wamepitwa na wakati, tukawaona ni wale ghurabai, tujue kwamba tutahasirika. Allah anatuambia ndani ya Qur'ani, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Allah anatuambia kutupa habari sisi ili tujihadhari, akatuambia wamelaaniwa wale waliokufuru katika mabanu Israila. Kwa nini wamelaaniwa? Kwa sababu walikuwa hawakatazani yale maovu na hawaamrishani yale yaliyokuwa mema. Sasa kwa kitendo hicho kimewapelekea wao kulaaniwa. Lakini watukufu wa Islamu, wafasiri wa hizi aya za Qur'ani wanatuambia hawa Banu Israila si kama kwamba labda walikuwa hawakatazani moja kwa moja, walikuwa wanakatazana leo. Kamuona mwenzake analifanya jambo ovu leo anamkataza, lakini kesho yake akajamuona analifanya lile lile tena hamkatazi, anajiona kwamba ameshaondosha udhuru kwake. Kama inavyotakikana kwetu, kila ulionapo baya haina mipaka. Ukimuona mwenzako haswali, kwa hiyo kila siku mkumbushe, iko siku ataelekea, kwa sababu huyo analiona kwamba hilo jambo ni baya. Nakumbuka hapa kwetu Kidoti tulikuwa na wakati ambapo ikiadhiniwa swala ya Ijumaa watu wanafunga milango ya maduka kama yanaingia nyumbani, anakaa mpaka anasubiri watu wanatoka. Lakini baada ya kukumbushwa sana, baadaye alikumbuka, alifahamu au alifahamu, na baadaye ikisoma adhana anafunga duka, lakini anakuja msikitini kuswali mpaka anafika kuondoka duniani akaelekea hivyo. Sasa na wapo wengi, unakuja msikitini utawakuta watu wamekaa maskani wanapiga porojo, lakini wakikuona anainamia chini hivi. Ulimwengu wa leo anachezea simu yake hivi, yani anaona haya hata kukuangalia. Sasa yule usimpite, mkumbushe, iko siku atakumbuka. Watukufu wa Islamu, kazi ya kuamrishana mema inatakikanwa kila siku. Tukiacha tu kama walivyoacha mabanu Israila, inna ahbaran min alyahudi waruhbani min an-nasara lamma taraku al-amra bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar faqad ammahu Allahu bil bala. Hawa ahbari, wataalamu, wanavyuoni wa Kiyahudi, wale wasomi wa Taurati na wale ruhubani wa Kinaswara, wataalamu wasomi wa Injili, wakati walipoacha hii kazi ya kuamrishana mema na kukatazana yale mabaya, Allah subhanahu wa ta'ala aliwaeneza balaa wote wale ahbari, wataalamu, mashekhe wao na wale wajinga wao. Watukufu wa Islam, kamwe kuamrishana mema na kukatazana mabaya ndio jambo ambalo litatupatia sisi kuokoka na kuishi maisha mazuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, mathalul qaimi fi hududillahi wal waqi fiha kamathali qaumin istahamu fi safina fasara ba'dhuhum a'laha wa ba'dhuhum asfalaha fakanu alladhi fi asfalaha idha istaqaw min alma'i marru ala man fawqahum faqalu law kharaqna ma fi nasibina alladhina fi sufla. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupigia mfano, anatuambia mfano wa watu ambao wamesimama kwenye mipaka ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wale ambao wametuukia, kwa maana wamechupa mipaka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Akatupigia mfano akatuambia ni mfano wa watu walio katika chombo kimoja, lakini chombo hiki kina sehemu ya chini na sehemu ya juu. Wengine wapo chini na wengine wapo juu. Sasa wale waliopo chini wanapotaka maji ya kutumia lazima wapande waje huku juu ili wapate kuchota maji huku. Wakaendelea na mtindo huo, lakini mpaka ikafika wakati wale walio chini wakasema kwamba lau kharaqna ma fi nasibina walam nu'dhi man fawqana, kwani hatubovui huku chini tukapata kuchota kwa huku huku chini tu, na tusiende kule juu tukawaudhi wale wenzetu walioko juu kule juu. Huu ndio mfano Mtume sallallahu alaihi wasallama alitupigia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni mkali na ni mbora na ni mzuri wa kupiga mifano. Huo mfano hivyo ulivyo ndivyo ilivyo jamii leo. Wale walio chini ilifika wakati sasa wakasema, kwani hatubovui huku chini tuliko, si maji tutayapata kiurahisi tu, na wala hatutapata kuwaudhi wale walio juu yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, fa in taraku halaku jamia, wale walio juu wale kama watawaacha hawa walio chini walibovue hili jahazi, kwa maana hiyo watahiliki, watazama wote. Jahazi likibovuliwa lile linatembea juu ya maji, lakini likibovuliwa yale maji yanaingia. Sasa likishajaa litadidimia chini, sasa mliopo mtakwenda chini, kwa mtaangamia nyote. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa in akhadhu ala aidihim najau wa najau jamia, kama watawakamata mikono yao ili wasipate kulibovua, wakawadhibiti kisawa sawa, wasifanye ubaya ule wa kulibovua jahazi, kwa maana wataokoka wale walioko chini, lakini na wale walioko juu wote wataokoka. Kwa watukufu wa Islamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam huu mfano anaopiga, mathalul qaimi fi hududillah, mfano watu walio kwenye mipaka ya dini ya Allah ni wale watu ambao wanaamrisha mema na kukataza mabaya, na wale alwaqi'u fiha, waliotumbukia, na ndio wale walio kule chini ya jahazi kule sehemu ya chini, ni wale ambao wanatenda yale maovu. Sasa wakiachiliwa kutenda maovu ni sawa na kwamba wanalibovua hili jahazi letu la dunia tulilo nalo. Sasa hawa walioko juu ndio wale wanaowakataza weza wao. Kwa hiyo kama wataendelea kuwakataza, kwa maana hiyo wataokoka wote, lakini kama watawaacha tu wataangamia. Kwa hiyo hawa amrishaji wa mema isifike wakati wakasema wamechoka tena, basi tutaangamia sote, tutaangamia sote. Lakini kama hawa wanaotenda mabaya tutawakataza, kwa maana tunawakamata ile mikono yao, wao wataokoka, lakini na sisi tutaokoka. Watukufu wa Islamu, nafikiri huo mfano umeonekana. Kwa kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya ni kazi ya kila siku, na popote ulipo, ikiwa upo nyumbani pako, ikiwa uko katika soko lako, ikiwa upo katika maskani yako, ikiwa upo katika biashara yako, popote ulipo. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akawahadharisha vijana na kukaa majiani, akawaambia iyyakum waturuqat, iyyakum waljulusa fi turuqat, jihadharini sana nyinyi vijana mnaopenda kukaa barabarani na kukaa barabarani, jihadharini. Ukiliona jambo limetolewa tahadhari baya hilo, kwa usipende kukaa barabarani. Vijana wakamjibu Mtume wakamwambia, ya Rasulallah, ma lana min majlisina buddun natahaddathu fiha, sisi ye mjumbe wa Allah hatuna budi tukae kwa sababu ndiyo maskani petu, ndiyo mazungumzioni petu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, fa in abaitum illa aljulusa fa'atu tariqa haqqahu, ikiwa nyinyi mtakataa kuondoka hapo isiwe maskani yenu, basi ikiwa mnataka mkae, basi hii njia hii ipeni haki yake, ipeni haki zake. Vijana wakamuuliza Mtume, wama haqu tariq, ni ipi haki ya njia ewe ya Rasulullah? Akawaambia, ghaddu albasar, kuinamisha macho.
Kawatajia mambo matano. Kwanza akamwambia ghadhul basari, kuinamisha macho pale njiani ukikaa, sio kwamba kila anayepita mkododie macho. Vijana mnafanya uovu mkubwa, msikae barabarani, na ikiwa mtakataa ela mukae, basi ipeni njia haki yake. Leo wetu wengi hasa wanawake wanabadilisha njia kwa sababu yenu. Bora wakatogwe na miba, lakini hawezi kupita barabarani kwa sababu ya mnavyowaudhi. Kwa hiyo kwanza akamwambia ghadhul basari, kuinamisha macho. Inamisheni macho yenu hapo mkikaa barabarani, ikiwa ndio mazungumzioni penu, ndipo wanyenu mnakaa kwa ajili ya kusubiria vibarua vyenu, basi mkikaa hapo njia ipeni haki yake. Na la kwanza katika haki zake ni kuinamisha macho, usimkodolee macho apitaye. Lakini la pili akasema kaful adha, kuondosha yale yenye kuudhi. Pale barabarani limeanguka jambo, migari yetu leo mnaiona inapakia michanga au makokoto au majasi kupita kiasi. Barabarani mnaanguka mambo ya kuudhi, mawe tele. Sasa yale ndiyo yenye kuudhi. Miongoni mwa hayo yenye kuudhi ni mfano kama yale. Mara nyingine matawi yamekuja barabarani, yaondoshe. Kwa hiyo kama yale kuondosha ndiyo haki ya njia. Kwa hiyo ukikaa pale barabarani kando na njia pale, jambo hilo ulitende. Waraddu salami, na jambo la tatu kurejesha salamu. Sasa vijana mnakaa barabarani hamrejeshi salamu, mna ya kwenu tu wenyewe yanayokushughulisheni. Mtu anatoa salamu kwa mdomo mpana na sauti kubwa, lakini hata habari mnakuwa hamuna. Kwa mkikaa barabarani mrejeshe salamu za wale wanaokupeni salamu, wengine mnapuuza kwa maksudi. Raddu salam katika haki ya njia, kukaa pale njiani kwa urejeshe salamu. Lakini na jambo la nne, al-amru bil ma'rufi, uamrishi aliyokuwa mazuri. Kukapita mtu hayuko vizuri, kwa muite kwa hikma na busara, muelekeze kuliko kuwa kuzuri. Lakini la tano, annahyu anil munkari, kukataza yaliyokuwa mabaya. Watukufu wa Islam, hii ndiyo kazi ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kwa maana hiyo, tunapoamrishwa tuwe watiifu kwa lile tunaloamrishwa, na tunapokatazwa tuwe watiifu kwa lile tunalokatazwa. Ile la kuamrishwa na kuelekezwa ni zuri kwetu na ni kwa maslahi yetu. Anayekukataza si kama kwamba labda anakuonea choyo, huyo anakutakia kheri. Na anayekukataza si kama kwamba labda anataka afaidike yeye, hilo ni baya na hasara kwetu. Watukufu wa Islamu, tunaamrishana mengi lakini tunakuwa wapinzani. Tunakatazana mengi lakini tunakuwa wapinzani. Watukufu wa Islamu, tulikuwa naye hapa Sheikh Saidi, Allah amrehemu, alifanya juhudi kubwa kwa zama zetu tulizo nazo, alifanya ujasiri mkubwa kwa zama zetu tulizo nazo, lakini tulifika baadhi ya vijana kumbughudhi mpaka tukafika kumtungia nyimbo. Sheikh Saidi leo hayupo. Alilolisema ashalisema, limethibiti mpaka mbele ya Allah. Wewe upo, nani mshindi? Alikuwa anasema mpaka anatuuliza, je, jamani, nimefikirisha? Tunamjibu ndio, umefikirisha. Hal ballaghtu, je, nimefikirisha? Matamko haya alikuwa anayapenda kuyatumia, na sisi tunamwambia ndiyo, umeshatufikirishia. Halafu anatuambia, anamwambia Allah, Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad. Sheikh Saidi hayupo, aliyoyasema yapo. Wewe unakuwa vipi juu ya maseno aliyoyasema? Alilolisema ameshalisema, hasemuki, hayupo. Wewe utakuwa vipi? Kwa kuwa mtiifu kwa alilokukataza, alilokuwa baya, katazika kwa maslahi yako na sisi.
na zaidi ni yako mwenyewe. Lilokuwa baya katazika kwa faida yako. Sheikh Saidi alijitolea mpaka tukafika baada ya yaliyotokea, tukakaa tukaweka tamko letu. Sheikh Saidi alikuwa hayuko peke yake. Sheikh Saidi alikuwa ni mwana jumuiya. Tunao jumuiya yetu ya vijana wa Kidoti na Bwereu ambayo tumeiasisi tangu mwaka 2004 2005. Tukamfanya Sheikh Saidi ndio amiri wetu, kwa maana ndio msemaji wetu mkuu. Kwa tulikuwa tunachunga nidhamu, si kama kwamba labda tulikuwa hatuwezi kusema yasemayo, si kama kwamba labda mlikuwa mnaona hatumuungi mkono, sio vile mlivyokuwa mnasema kwamba anasema yeye tu, Sheikh Omari mbona yupo lakini kimya hasemi. Nasema kwa nafasi yangu na yeye anasema kwa nafasi yake tuliyompa. Lakini Sheikh Saidi Allah amrehemu, kudumu katika Kidoti ni wazee wa Kidoti waliokwenda kumuomba kwa mzee aje katika msikiti huu. Sheikh Saidi kwa vile alikuwa anapendwa, mukampenda sana, mukaenda kumuomba, akaja akatoa nasaha nyingi tu, muda mwingi. Lakini watukufu wa Islamu wengi tulifaidika naye, na wapo ambaye walikuwa hawajamfahamu, lakini nategemea kwamba watamfahamu hivi sasa, na Allah ajalie hivyo na wao wamfahamu, ili wachukue zile nasaha zake zote alizokuwa anazitoa na azifanyie kazi. Wala tusijekuwa kama wale ambao baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama wao wakarudi nyuma, wakasema kwa vile Mtume sallallahu alaihi wasallam aishakufa sitoi zaka tena. Wapo waliosema hivyo, lakini utawala wa Abu Bakari Siddiqi akasema nitashikamana, nitaikamata njia ile ile aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama, nitakuwa tayari kupigana na vita na kila yule ambaye hatotekeleza zaka na yale mengine ambayo alikuwa ni haki yeye kuyatekeleza, halafu akajizuia kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka. Wama Muhammadun illa rasul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mjumbe tu. Sasa je, ujumbe hajakufikirishieni? Muhammad akifa kule kitandani au akiuawa kule vitani, tena nyinyi ndio mtarudi nyuma kwenye visigino vyenu, kwa maana mtarudi kwenye yale maovu yenu mliyokuwa nayo. Watukufu wa Islamu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mjumbe. Alipoondoka akawaweka maswahaba au akakaa nafasi yake maswahaba kwa utaratibu maalum. Kila mmoja, Abubakari akawa ni kiongozi. Ulipomaliza muda kwa kuondoka, akakaa Umar bin al-Khattabi, naye akaongoza, naye akawa ni jasiri sana. Hawa watu walikuwa ni majasiri, lakini kila mmoja kwa ujasiri wake. Abubakari alikuwa ni mpole, lakini alikuwa ni jasiri mkubwa. Ndio aliyetoa tamko kwamba nitapigana vita na kila yule ambaye atajizuia kutoa zaka na atajizuia na yale mengine. Lakini Umaru ye ujasiri wake naye ulikuwa mkubwa, pamoja na kwamba watu hawa walikuwa wapinzani wakubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini baada ya kuifahamu haki wakawa watetezi wakubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na Uislamu. Kwa hiyo akakamata njia aliyowaachia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakurudi nyuma, na wakawa tayari kupambana na wale ambao walikuwa wao wanarudi nyuma kwa kuona Mtume sallallahu alaihi wasallama eshaondoka. Watukufu wa Islamu, tulifikia wakati katika harakati zetu za kutoa dawa, walimu wote wa jamii zetu tukaitana, tukaambizana, tukutakana fikra tufanye nini juu ya hii jamii jinsi ya ilivyo.
Inafika mahala yani kama kuwadhalilisha wale mashehe wetu ambao sisi tunawategemea. Tufanye nini? Tukaandaa tamko rasmi, tukalichapisha, tukalieneza kwa viongozi wetu wa masheha na misikiti yetu. Tukataka tamko lile lisomwe hadharani. Atakayekwenda kinyume nalo, na sisi tutakuwa na mikakati yetu ambayo tumeiandaa kwenye lile tamko. Nimeshasema kwamba Sheikh Saidi hakuwa peke yake. Tamko lile, usije ukaona kwamba Sheikh Saidi hayupo ukasema kwamba urudie kwenye mambo yako, au kama ulikuwa unania kwamba hutofanya lakini kwa vile ashakuwa hayupo utafanya. Tunakutahadharisha, tunakuambia kwamba Sheikh Saidi, Allah mrehemu, alikuwa ni mjumbe wa mjumbe wa Allah, ni mjumbe wa Mtume. Sasa na sisi aliyotubakisha mpaka dakika hii hatujui hiyo inafuata hapo, kama tutakuwepo au na sisi tutakuwa tumemfuata nyuma yake, na kwa sababu sote tuko kwenye foleni, tunakwenda sote, lakini foleni yetu hajulikani yupi atakayefikia mwanzo, zamu yake itafika mwanzo ni yupi. Hapo ipo siri. Kwa mwenzetu ameshaondoka, lakini uondokaji wake kila mmoja anaujua. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini muogopeni Allah haki ya kumwogopa kwake, na wala musije mukafa isipokuwa mufe hali ya kuwa ni Waislamu. Sheikh Saidi kila mmoja kidhahiri anajua kwamba amekufa katika Uislamu, kama alivyokuwa anatuambia mtu anafia juu ya jambo aliloishia, kwa limethibitika hivyo hivyo katika harakati zake za kidawa, harakati zake za sabilillahi, ndio hizo hizo alizomalizia. Kwa hiyo mategemeo yetu amekufa katika Uislamu. Allah alithibitishe hilo, amjalie safari njema, na sisi tunaofuatia Allah atujalie hivyo, tufe katika kheri, katika njia za kheri. Kifo ni kila mmoja kitamkuta, lakini kitamkuta katika mazingira gani? Haya ambayo unapenda mazingira hayo kikufike kifo, kwa hiyo pendelea udumu katika mazingira hayo, Allah atakuondosha katika mazingira hayo. Sasa watukufu wa Islamu, yeye alikuwa ni mjumbe. Sasa yeshaondoka, tuliobakia tamko letu bado lipo. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, usije ukajaribu nini kitakuja tokea. Uliokuwa unakatazwa ni kwa maslahi yako. Kama una shughuli yako ya sherehe, fuata taratibu za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa jambo ni zuri la Kiislamu, kwa lifanye Kiislamu. Jambo la kutafuta radhi kwa Allah lifanye ili upate radhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usilifanye jambo la kutafuta radhi kwa Allah halafu wewe ukapelekea ukaja ukatafuta hasira za Allah subhanahu wa ta'ala na laana zake. Watukufu wa Islamu, ukipingana na ulama kama unaipingana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa ujabari wako usionyeshe mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapo walioonyesha ujabari, wapo walioonyesha kibri mbele ya haki kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini walikiona kilichowatokezea? Kwa watukufu wa Islamu, kuridhia unaloambiwa si kwamba umeshindwa, bali umeonyesha ujasiri. Wewe ulikuwa una hamu na pupa ufanye baya, lakini moja kwa moja ukachenji, ukaacha le, ukaelekea kulitafuta lipi zuri kwa sherehe yangu nilifanye. Ukielekea huko, wewe umekuwa jasiri mkubwa na umempiga vita na ukamshinda Iblisi. Iblisi yupo, hafi mpaka litakapopulizwa baragumu la kwanza, kwa sababu aliomba muda, Rabbi andhirni ila yaumi yub'athun, e Mola nipe muda nisife mpaka siku watu watakaofufuliwa, mimi niwe nipo tu. Lengo lake nini? Kutupoteza sisi.
Sasa ukiona jambo ovu unataka ulifanye, ujue kwamba sheitani ndiye anayekushawishi na ndiye anayekupa pomu. Sasa usiwe mtiifu kwa sheitani, utakuwa ni mshirikina, na mshirikina ni kafiri. Kwa tukufu wa Islamu, tumlani sheitani pale anapotuelekeza yale yaliyokuwa maovu, tumlani, tusimpe kichwa tukamfurahisha yeye. Tukikatazwa ovu kwa tukatazike, tukikatazwa ovu tukatazike, tukiamrishwa zuri tufuate. Watukufu wa Islamu, kazi hii ya da'wa, hupiga mfano nikasema mara nyingi kwamba ni mfano wa mbio za vijiti. Pale tulipokuwa shuleni, kikifika kipindi cha kufanya riadha, tunakwenda uwanjani, na imani yangu mpaka leo lipo swala hili. Kuna mbio za goli kwa goli, kuna mbio za pembe kwa pembe katika uwanja, kuna mbio za rauni. Sasa hizi pembe za pembe wanajipanga wanaojipanga, kama wanne pembe hii na wanne pembe nyingine na wanne pembe nyingine na wanne pembe nyingine, mpaka wanamalizia. Sasa hawa wanaokuwa wa kwanza huku wanakamata vijiti, lakini huyu wa kwanza ana mwenzake katika pembe ile ya pili kule, na yule yule atakuwa na mwenzake kwa pembe ile ya tatu, mpaka wanamalizia. Sasa ikipulizwa penga, hao wa kwanza huku wanatoka mbio nyingi, kila mmoja na kijiti chake. Kwa akifika wa pembe ile kule, anampa mwenzake kijiti kile, na akishapewa naye anatoka mbio anakwenda kumpa mwenzake, na anayepewa anatoka mbio, hatimaye mpaka wanamalizia, anatafutwa nani mshindi. Kwa hivyo wewe Muislamu unatakiwa uwe ni mwanadawa wa kuamrisha mema na kukataza mabaya. Sasa kwa maana hiyo, unapoelekezwa ujue kwamba unapashiwa kijiti. Sasa akiondoka, akimaliza muda, akiwa hawezi, huyo anayekuelekeza, anayekupa dawa, ujue wewe unayepewa kijiti, unayepewa dawa ndio unapewa kijiti. Sasa akiondoka huyo aliyekuwa anakuelekeza, ujue kwamba umeshapashiwa hicho kijiti, na ukishapashiwa na wewe ufanye juhudi kubwa kumpashia mwenzako, kama vile wanaofanya kwenye zile mbio zile. Ukipewa kijiti unatoka nyingi zaidi kuliko zile za mwanzo. Sasa kwa maana hiyo, wewe uwe na juhudi kubwa zaidi. Sisi tumeifanya kazi hii tangu miaka hiyo ya 90, lakini hivi sasa nguvu zinatupungukia, ndio mnatuona hivyo. Lakini sasa wewe tunayekuhadhiri wewe kijana, sasa kuwa na nguvu na juhudi kubwa katika kuamrisha mema na kukataza mabaya, lakini uamrishe kwa hekima na busara, uamrishe kwa hekima na busara, hizo ndio zitawale. Kama hujajua uelekezwe. Sisi mnaotuona tulipata maelekezo kwa mashekhe wetu. Nafikiri hatujawahi kusimama kwenye mtandao tukamtukana shekhe mwingine, wala kumdogosha tukamdhalilisha tukamuona hana elimu. Hatujalifanya hivyo kama wanavyofanya mashekhe wengi leo hii. Tunawahesabu kwamba hawakupata maelekezo au hawakuyafanyia kazi. Watukufu wa Islamu, umuhimu wa dawa, umuhimu wa kuamrishana mema. Pale mwanzo tulisema ndiyo nembo ya dini ya Kiislamu, na hili ni jambo la kila mmoja kama tulivyosema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, atakayeona miongoni mwenu jambo baya aliondoshe kwa mkono wake. Fa in lam yastati fabilisanihi, kama hakuweza atumie ulimi wake, kama hakuweza kwa ulimi atumie moyo wake kukataza. Na ukataza kwa moyo ni kuchukia lile jambo. Wewe ukimuona ule anayelitenda lile jambo baya, lakini huwezi kukataza, huwezi kuliondosha kwa mkono, huwezi kuliondosha kwa ulimi, kwa chukia kwa moyo wako. Yule akijua kwamba fulani amenichukia kwa hili ninalolitenda, nawe mwingine naye akamchukia kwa lile ovu analolitenda, itafika wakati siku nyingine yule ataliacha lile, kwa itakuwa dawa umeitoa kwa njia hiyo ya kuchukia lile jambo. Watukufu wa Islamu, labda nisiende sana, Kutokana na muda, lakini pia kutokana na afya. Lakini tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale wenye kusikia yale yaliyokuwa mazuri na wakaweza kuyafanyia kazi, na yale yaliyokuwa mabaya wakaweza kuyaacha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.